Kwanza lazima tumpongeze Jimson Steven Mwanuke amefunga goli, hamjampongeza. Lazima tumpongeze Kenneth Wilson Juma amefunga goli, lakini na vile vile lazima tumpongeze Mohamed Musa naye amefunga goli. Ni surprise eh? Na dunia imejua kama kuna watu wapya wamefunga magoli Simba Sports. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sisi Simba tulikuwa tunacheza ile mechi. Yaani mwili tu ndo ilikuwa iko pale, lakini kiroho tulikuwa tunamuwaza Vipers kweli kweli. Sasa ile imekwisha, na mechi ile na African Sports hatujafanya sherehe ya ushindi. Yaani baada ya filimbi ya mwisho tu pie pie pie, kila kitu kikaishia pale, tukapindua karata, tukaanza nini? Mipango ya kumwaza Vipers. Na hata hapo kituuliza hivi sasa tumesahau kama jana tumecheza nini mchezo mwingine. Tunamuwaza Vipers. Brothers and sisters, hatima yetu Simba Sports Club iko Jumanne. Tukifungwa Jumanne tunaanza hesabu za tuki waki. Hatuhitaji kufika huko. Tunahitaji kushinda siku ya Jumanne, tukishika alama 6 mkononi, tukiwa bado na michezo miwili. Hapo tunaanza kunawiri tu. Simeona nimepungua eh? Kwa sababu mambo yalikuwa magumu katikati hapa. Lakini tukishinda Jumanne afya inarejea, alafu tunaanza kuiona robo finali ya hapa hii. Wana Simba tupeleke robo finali. Faida huyo.
Amen.
Tukubaliane, mpira ni mchezo wa matokeo. Lazima tukubaliane. Ushakula goli 3 nyumbani, brothers and sisters, huwezi kushangilia tena.
Raja walianza kabla hata inaona goli moja. Raja kuja hapa kuanzia nje hawana hata goli moja.
Raja ule ni mzuka tu wa kulewa.
Simba tutauona Jumanne.
Raja Casablanca, mashabiki wao walipata mzuka zaidi baada ya kufunga goli la kwanza. Kabla ya kufunga goli la kwanza walishangilia, alafu kuna muda wakanyamaza wakati tunawapelekea pumzi za moto. Uzuri ni kwamba wale Raja tulikaa nao karibu, walipokaa chini pale na sisi tupokaa hapa. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nawaangalia ili nijifunze wao wanafanyaje. Kuna muda walisimama hawakufanya chochote. Walikuja kupata mzuka zaidi baada ya kuwa wanaongoza goli la kwanza, wakaja wakapata uchizi zaidi baada ya kufunga goli la pili, na kaja wakawa wehu baada ya kupata goli la tatu. Sisi tulianza kushangilia vizuri. Wakati sisi tunashangilia, wale walikuwa wametulia. Tofauti iliyokuja kuonekana ni kwamba wao walipata matokeo, sisi tukaanza kunyong'onyea. Simba hatujawahi kula goli 3-0 nyumbani kwetu. Ukifungwa goli 3-0 lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo kilichotokea sio kama wametuzidi kushangilia. Of course hatuwawezi Raja Casablanca kwenye kushangilia. They are crazy. Wako vizuri sana, wameendelea kwenye hilo na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini kwa siku ya juzi mimi nakwambia kama tungewafunga wao goli 3 pale Benjamin Mkapa, mama yangu na ngoma zao wangezisahau. Kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na advantage zaidi ya kushangilia, walikuwa na sababu zaidi ya kushangilia, ndio maana wakashangilia zaidi. Jukwaa la mwanzo mwisho umesema lilianza kazi vizuri, lakini kilichokuja kuleta tabu ni msiba wa magoli mengi. Kila mmoja akaanza inawezekana vipi mnyama anakula 3? Sijui umeelewe. Mimi mwenyewe nililowa mwanzilishi wa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye football bana. Nature yake ni kwamba unapata raha zaidi unapopata nini? Matokeo. Na mambo yakiwa tofauti lazima utanyong'onyea. Sisi ni binadamu na tumeenda pale kwa ajili ya furaha. Ukiona furaha uipati lazima unanyong'onyea. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupandikiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho. Lakini lazima tukubaliane kwamba mambo yakiwa rijojo usitegemee vitu vitakuwa vile vile kwa 100%, lakini kazi waliifanya, na bado Jumanne tumeongeza mavitu zaidi ya kwenda kuongeza mbwembwe. Tumeongeza mangoma yale. Unajua yale mangoma ya Raja sisi tunayo hayo matatu. Mpira Pesa wanalo moja, Wekundu wa Terminal wanalo moja, pamoja na kamati ya Rombaya wanalo moja. Yapo hayo matatu. Kwa yale yote yale tunayaleta uwanjani siku ya Jumanne. Mje na nani na pamba za masikio. Atapasuka mtu masikio hiyo siku.
Labda cha kunogesha kwako. Yaani sijaanza moja.
Mimi siku ya mechi sikuiangalia kabisa ya Raja. Sio nielewe, nilikuwa naangalia upande wa hamasa tunaendaje.
Kwa hiyo nilikuwa nawaangalia Raja, naangalia na wanangu wa mwanzo mwisho. Tulikata moto baada ya goli la tatu, my brother.
Ambalo lilifungwa kipindi dakika za kuelekea usiku.
Ndio tukakata moto hapa sasa.
Ina maana timu
Lakini kwa na video sinayo, ningekuonyesha.
Sasa tunaona sisi wa mataifa ya Kiarabu huko duniani mashabiki hawalali.
Sasa hatuwezi kufanana kila kitu.
Kusini mwa Afrika watu halali. Tunataka hii tuipate kwa nchi zetu za nchi.
Hatuwezi kufanana kila kitu. Tumejitahidi hapa tulikofanya, tunaendelea kujenga huo. Sio rahisi namna hiyo kwa sababu ni utama. Alafu kitu kimoja acha nikwambie. Unajua mechi za kimataifa huwa zinaingiza mashabiki wengi sana wapya. Wengi sana. Kuna mtu anakuja kwa mara ya kwanza uwanjani, au kuna mtu anakuja mechi za kimataifa tu. Kama unavyoona West Ham, kuna watu wanaswali Jumaa tu na kuna wengine wanaswali Idi tu, sio umeelewa? Na ndivyo zilivyo mechi za kimataifa. Kuna watu wanakujaga mechi moja tu ya kimataifa au mechi za kimataifa tu. Huyu mtu huwezi kumwambia ashangilie mwanzo mwisho. Lakini kuna wale ambao wanakuja kila siku kwenye mechi. Hawa ni rahisi kuwatengeneza wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni utamaduni ambao unakwenda taratibu taratibu. Tutafika baada ya miaka mingi. Lakini vile vile ni culture. Watu kama wa Afrika Kusini, mtu atakiwa anatembea tu Afrika Kusini hivi anaimba, sijui umeelewa, ama anacheza. Sisi tofauti na maisha yetu. Sisi watu fulani kulukulu hivi, maneno tu mengi bana, umeona yule hivyo ya. Lakini ma vibe yale sio sana. Kuna mtu mimi nakwambia fanya research. Kuna mtu anakwendaga disco Tanzania hii, alafu akifika anakaa tu. Ndo stare yake, anaangalia tu saa 10 huyu anaondoka, hajacheza hata kidogo. Kwa hiyo tuna watu wa design hiyo Tanzania. Kwa hiyo tunajenga taratibu, yani itakuja mimi mwenyewe nitakufa, hii bado haijasimama mpaka baadaye sana huko.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.